Vipi, ni tarehe 30 Blue Monday kubwa kabisa. Mwishoni mwa mwezi wa tatu tunaelekea mwezi wa nne. Nipo na msanii chipukizi, utaifa wake ni kutoka Kongo, lakini pia amewahi kuchukua tuzo ya msanii bora chipukizi East Africa, si ndio? Kama sikosei, na nipo naye hapa, anaitwa Vladimir Shakis Boy. Inakuwaje baba?
Kama kawa brother, niko bien.
Natamani kujua kwanza, Tanzania una muda gani ukiwa?
Tanzania nimebaki na muda mdogo sana kwa sababu kile kilinileta nishamaliza tayari, na I think nina muda mdogo nitaondoka, sina muda sana.
Okay. Muda wa kuondoka hapa na muda, natamani kujua muda ambao umekuja, yani una
Okay, nimekuelewa. Muda ambao nimeshafanya hapa ni kama nina wiki moja tayari toka nije, ila nishawahi kujaga mara kwanza nikarudi, ya mara pili ndo nimeshafanya kama wiki hivi. Yeah.
Unafanya music, yani obviously kitu ambacho kimekuleta Tanzania na imani ni project. Watu wanatamani kujua ni project ambayo imekuleta Tanzania inamhusu, yani of course ulikuja kufanya collaboration, sifahamu, lakini pia watu wanatamani kujua ulikuja kufanya project na nani?
Nilikuja kufanya project na msanii mkubwa, ni rapper. For me namuita legend kwa sababu ni mtu ambaye nilianza kumsikia kitambo sana. Naye si mwingine ni Stamina.
Wow.
So nina collab naye, ni tulifanya audio wakati nilipokuwa Kongo, nikamtumia project akaweka verse na video tumekuja kumalizia hapa. Ni collab ya watu watatu, mimi, Stamina na msanii kutoka Lubumbashi ambaye anaitwa Agressivo Nyanduru. Yeah, Ipman.
Okay.
Yeah.
Mmeshafanya project imekamilika. Tutarajie sasa ngoma inatoka lini?
Ngoma inatoka ya tarehe 31.
Kesho sasa.
Kesho yani ndo nyimbo itatoka, itakuwa kwenye platform zote.
Okay, ngoma inaitwa?
Ngoma inaitwa Ipo Siku, ni remix, ni nyimbo ambayo nilifanya peke yangu. So ilipendwa sana, watu walipenda, na tulipozungumza na Stamina kufanya naye collaboration, aliomba project zangu, asikie nyimbo zangu. So ile nyimbo ndo ambayo alikubali tufanye remix. Yeah.
Ukiachana na ukubwa ambao umejitengenezea kuanzia kwenye tuzo ya msanii bora chipukizi East Africa, ni kitu kikubwa sana, sio kila underground anaweza kuibeba ile tuzo. Lakini pia wakati upo kwenye kuchukua tuzo, kuna msanii wetu hapa Tanzania aliibuka pia, anaitwa Dogo Rema, alikuwa chini ya Doto Magari, nafikiri mpaka sasa hivi yupo chini ya Doto Magari. Wewe ni msanii mmojawapo ambaye uliwahi kusema kwamba Dogo Rema hajui kuimba. Interview nyingi sana zilifanywa pale katikati na ukakazia pale pale kwamba wewe ni bora kuliko Dogo Rema. Kwa muda kidogo nyie wote wawili mkatulia, kuwa mnafanya kazi kabisa. Kwanza natamani kujua kuanzia kwako, baada ya kuzungumza ni nini kilitokea kikatengeneza ule ukimya wa kuacha kufanya kazi tena?
Nakumbuka ya kuna muda nilikuwa hapa na nilifanya interview na media mbalimbali, waliniuliza kuhusu msanii wa Doto Magari. Nilichokisema ilikuwa ni just ukweli, kitu ambacho nilikuwa nikiona nilizungumza ukweli yani, na sio kwamba nilikuwa nikimchukia, yani sikuwa namaanisha, kwa sababu nasema hivyo kwa sababu nilipofanya zile interview yani nilitukaniwa matusi na Watanzania, nikaonekana kama mimi namchukia msanii sijui nini, ila sio kwamba mimi nilimchukia. Nilichokifanya ni kuzungumza ukweli tu. Ya ndio hivyo. Ila kwenye swali ambalo umeniuliza ni kama sijaelewa. Sijaelewa, sijui ulikuwa unamaanisha nini kuzungumza swali lako.
Katikati hapa sidhani kama ulikuwa unafanya kazi back to back. Yani kuna muda kama ulistop pia kufanya kazi. Sababu ilikuwa ni nini?
Sababu ilikuwa ni management na mipango ambayo tulikuwa tuko nayo. Sio kwamba nilistop, kuna kazi nilikuwa nikizifanya, ila kwenye promotion ndio kidogo nilikuwa na matatizo, ila nina kazi ambayo nilizifanya baada ya pale.
Okay.
Zipo kazi nyingi nilizifanya na zilitoka yani.
Turudi kwa upande wa Dogo Rema sasa.
Yeah.
Msimamo wako bado ni ule ule kwamba Dogo Rema hajui kuimba na kama kuna mtu anawekeza pale ni bora akaacha kabisa?
Sio akaache.
Kwa sababu mimi sio Mungu, that is the first. Naweza nikasema kwamba hajui kuimba. Mimi mwanadamu nasema hajui kuimba. Ila kuna wasanii kibao duniani ambao ni wasanii wakubwa, wana masauti mabaya na ukisikia kama wanaimba vibaya vile, lakini ni wasanii wakubwa, ndio wameshakuwa matajiri. So mimi naweza nikasema kwa mtu anayempa shavu, anayempa nguvu ya kuendelea kwenye muziki, asikate tamaa, kwa sababu mimi naweza nikasema tu kwa sababu mimi ni binadamu, ila Mungu akiamua ameamua. Au zakajali kwamba huwa ana kipaji, huyu hajui kuimba, akiamua akisema yes, huyu atoboe, anatoboa. So mimi naweza kusema ukweli kwamba kwa upande wangu mimi nilivyokuwa nikimsikia ni kama ana matatizo kidogo kwenye kuimba, ilo sio kwamba nilisema aache kuimba wala mtu aache kumsupport nini, sikuwa namaanisha hivyo, kwa sababu mimi sio Mungu, mimi ni binadamu tu.
Okay. Yeah. Wewe ni msanii underground, kitendo cha kuchukua tuzo ya msanii bora chipukizi East Africa, maana yake ni unajua mziki. Wamekaa watu wenye akili zao timamu wakaamua bwana huyu ndiye anatakiwa kuchukua hii tuzo. Ni nini kwa experience ambayo upo nayo since umeanza game ya muziki, ni kitu gani ambacho unamshauri Dogo Rema?
Ya, kwa muda mfupi ambao nimeingia kwenye game, nitakachomshauri Dogo Rema kwa vitu ambavyo najua, jamaa pambane, akuwe na determination, kwa sababu asifanye kama anafanya kwa sababu ya ujana tu, akikuwa ataacha. Kama kweli anapenda anachokifanya, atafute ni watu kama wamfunze, sijui kama wamuongezee zaidi kwenye kile kipaji ambacho yupo nacho, apambane na akuwe mvumilivu pia, na akuwe yani mvumilivu wa matusi, kwa sababu mziki pia unaomba kuwa na roho kubwa, kwa sababu ukiwa na roho ndogo watakutukana na unakata tamaa. So wakimtukana ukisema juu kuimba sijui vipi nini, asikate tamaa, yeye apambane, kwa sababu watu sio Mungu. Yeah.
Wasanii wengi kuanzia underground mpaka wasanii wakubwa East Africa, Kenya, Uganda, Tanzania, I mean Rwanda, Burundi, East Africa nzima kwa ujumla. Watu wengi wanaamini ukiwa una connection na wasanii wa Bongo Flava at least kidogo inaweza kukupush. Kwanza unaamini katika hilo?
Yeah, of course naamini katika hilo, kwa sababu ukizungumzia East Africa ni sehemu ambayo wanazungumza Kiswahili, si ndio hivyo? Yani nchi nyingi wanazungumza Kiswahili. Kwa sababu mimi naishi East ya Congo, kwa sababu Congo ni kubwa, ila mimi naishi East ya Congo. East ya Congo ndio sehemu ambayo tunazungumza Kiswahili. So kule Watanzania tunawasikia wasanii sana, nyimbo za Watanzania watu wamezikariri sana. So kufanya connection kwa wao msanii wa East Africa, kufanya connection na wasanii wa Tanzania ni kitu kikubwa sana, ni kitu ambacho kinatusaidia. Kuna muda kinatusaidia. Sema ukiweka business, yani ukiweka serious kwenye kazi yako inaweza ikakusaidia na ukatoboa hivi hivi. So uhusiano ama connection na wasanii wa Tanzania kwa sisi wasanii wa East Africa ni unatupatia kitu kikubwa sana kwenye muziki. Yeah, unatusaidia. Yeah.
Unafanya muziki, natamani kujua kwa hapa Tanzania umefanya ngoma na Stamina. Kwa hapa Tanzania ni msanii gani? Au kwanza natamani kujua ilikuwa ni ndoto yako kufanya kazi na Stamina, lakini pia ukiachana na Stamina ni msanii gani mwingine ambaye unatamani kukaa naye mezani mkafanya kitu kikubwa zaidi?
Wasanii wapo kibao ambao mimi nawakubali. Kwanza Stamina, mimi Stamina ni msanii. Kwanza nimwambie hapo, hata nikutana naye nilimwambia wakati mimi naanza muziki nilikuwa napenda sana rap na mtu alikuwa akiniinspire kwa ni yeye. So kuimba na Stamina ni kitu ambacho naweza nikasema ni kitu kikubwa ambacho nimetimiza katika maisha yangu, yani katika muziki wangu. Na tofauti na Stamina hapa Tanzania nina project na msanii mwingine ambaye ni mwanamke. Ni msanii ambaye nianza kumsikia mwaka 2025, 20, eh? Sijui 2025, eh?
2025.
No, 1 2 3 4. Kwenye namba za zamani Kifaransa ndio kinakijua sana.
2024.
Ya, 2024 ndo.
Mwaka juzi.
Mwaka juzi ndo nilianza kumsikia, anaitwa nani? Anaitwa Ksu. Ila I think for now sina muda, ila nikienda Kongo nitarudi tutamaliza project yetu.
Okay.
Yeah.
Tuizungumzie Ipo Siku. Ni ngoma ambayo umeniambia inatoka kesho. Sijajua muda utatupa direction kwa sababu tupo tayari kuipokea. Unazungumza nini na watu kwa sababu umebeba mashabiki wa aina mbili.
Umebeba watu wako, lakini pia umebeba rap ya Bongo.
Yeah.
Stamina ni msanii mkubwa sana sana hapa Tanzania na East Africa kwa ujumla.
Yeah.
Zungumza na watu kuhusu hiyo joint mpya ambayo inakuja.
Niwaambie watu kwamba waamini nitakachosema kwa sababu that is the big project, ni kazi kubwa sana kwangu na tumejaribu kuinvest kwa uwezo wetu. So niwape watu moyo kwamba kazi inatoka kesho saa 4 ndo nyimbo itakuwa online, ndo nyimbo itakuwa YouTube. So watu wajiandae kumsikiza Stamina, wajiandae kumsikiza Vladimir Shakis Boy, wajiandae kumsikiza Aggressive Nyandoro Ipman. Yeah.
Tumalize.
Yeah.
Sisi tumeanza pia kuisikiliza Bongo Flava.
Yeah.
Kuna wasanii wengi sana kutoka Kongo ambao kwa namna moja au nyingine wamekuwa na mchango mkubwa sana pia kwenye kuifanya Bongo Flava iwe kubwa zaidi. Nikianza na Christian Bella, legendary, king of the best melody.
Yeah. Yeah.
Tuna wasanii wengi sana kutoka Kongo, Nyoshi El Saadat, wengi sana. Na tukianza na Christian Bella, tayari ni msanii ambaye origin yake ni Kongo, lakini nationality kwa sasa hivi ni Mtanzania. Mwaka huu kapokea uraia wake safi kabisa. Huishi kuwa moja kati ya wasanii ambao okay, sasa hivi hemu ngoja kwanza nihamishe makazi yangu Bongo, nifanye kazi zangu proper kabisa.
Usema kweli ni jambo zuri pia, ila for now kwanza kabla sijajulikana kwanza, yani inatakiwa unajua nini, kabla haujaanza kujulikana nje inatakiwa kwanza ujitahidi kuonwa, kujue sana. Namaanisha nini? Namaanisha kusema kwamba Kongo ni kubwa sana. Kongo ni kubwa na mimi ni msanii wa East ya Kongo. Na ukizungumzia East ya Kongo vipo karibu na Tanzania. So wana Mungu akibless, kwa sababu hatujui, sisi tunajua ni past na present. Kinachokuja hatujui. Ila huenda ikafikia, inaweza ikafikia kwa sababu Tanzania mimi naipenda sana. That is the first. Tofauti na kuipenda, napenda sana muziki wa Tanzania. Kwa sababu hadi nazungumza Kiswahili, sijawahi kukaa Tanzania mimi. Sijawahi kukaa eti nikae mwezi wala mwaka.
Nilitamani kuulize, ukikutana na Mkongo au mtu yoyote ambaye anatoka Afrika, hata kama nchi yake inaongea Kiswahili, Kiswahili chake hakiwezi kikawa kimenyooka kama ambacho kinazungumzwa Tanzania.
Yeah.
Lakini nimeshangaa, hii ni surprise kwangu pia kuona unaongea Kiswahili ambacho kimenyooka. Tofauti, changamoto yako ipo kwenye numbers, si ndio?
Kwenye numbers, ya kwenye siku za wiki sijui Maijumaa yo ndo na changamoto.
Yes.
So inadhihirisha wazi ni namna gani naipenda Tanzania.
Hakuna mtu ambaye amewahi kutrain kwenye kuzungumza Kiswahili.
Sijawahi fundishwa na mtu yeyote Kiswahili. Yaani ukisema kufundishwa ni kunielekeza, yani labda kwenye numbers ndo natamani kuelekezwa.
Kukuelekeza bwana hii
Tofauti na numbers hakuna kitu ambacho nishawahi kuelekezwa kwenye Kiswahili. Hii inadhihirisha wazi ni kwamba napenda Tanzania na nimejifunza Kiswahili kupitia films.
Okay.
That kukwambia kama filamu za Tanzania nilikuwa nikizitazama sana, nilikuwa nikizipenda. So hatujui, ila kwa sasa nipo Kongo, una Mungu akibless, naweza nikahamisha makazi yangu Tanzania, una nisihamishe, una nikaendelea kufanya kazi yangu Kongo. Yeah, ndio hivyo yani mimi napambana yani.